Nafasi za kazi na kutathminiwa kama wananchi wenye tajriba baada ya kuwa na vyeti vya kuhitimu vya shule hiyo. Wengi wa wanafunzi hao, kama wanavyosimulia, walikuwa na changamoto za kupata nafasi za kazi, huku wengi wakikosa mahala pa kuendeleza masomo yao kutokana na miaka yao. Shule hiyo imekuwa ya manufaa kwao kupata kisomo licha ya miaka yao.
Shule ya upili ya watu wazima ya Bungoma tangu kuzinduliwa kwake mnamo mwaka wa 2009 imebadilisha maisha ya wanafunzi wengi.
Nimefanya mtihani wangu mwaka wa 2019. Baada ya hapo nikajaliwa kupata ajira kule County Assembly ya Bungoma, na kwa sasa najikimu maisha, maana niko na familia, niko na watu wengi ambao wananitegemea.
Na mimi ni mwanafunzi wa Kibabii University, nasomea kosi ya Bachelor of Science in Pure Mathematics. Na mimi kufaulu kwangu ndio niingie university. Nilipitia katika shule ambayo inaitwa Bungoma Adult Secondary, ambayo ni shule ya watu wazima, na hakika kama si hiyo shule na singelikuwa leo hii katika hicho chuo kikuu cha Kibabii University.
Shule hiyo sasa ambayo ina idadi ya wanafunzi 111 inatoa mafunzo kwa kufuata silabasi sawa na ile inayotumika na wanafunzi wa shule zingine za upili. Kama anavyosimulia mwalimu mkuu wa shule hiyo Bwana Anthony Makio, masomo huanza saa 2 asubuhi na kuisha saa 10 jioni, huku akidokeza kuwa hakuna tofauti sana na wanafunzi wa shule zingine za upili.
The school is called Bungoma Adult Secondary Education Center. The school started in the year 2009. That was the time it was in shape.